Anaangalia moyo wako umejiandaa kivipi. Haleluya. Siku moja unakumbuka mtumishi wa Mungu Samueli alipoenda kumtia Daudi mafuta, maandiko anasema wakati alipokuwa akiwaona watoto wa Yese, anamwambia hapana, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia nje, mimi naangalia ndani. Hata kama watu wanaonekana bora, lakini ndani hawana kitu changu walichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonekana bora, wanaonekana ni watu wazuri, nadhifu, watu ambao wana alama nyingi katika hali ya macho ya nje, lakini nina macho ya ndani. Kuna kitu, kuna mtu ambaye moyo wake umenipendeza. Haleluya! Hata ukiangalia pengine hata katika familia ama jamii hakuonekana, lakini Mungu anaona kuna kitu cha kwake ndani. Kwa hivyo wakati wowote unapokwenda kwa maombi, lazima ujue ya kwamba kwenye maombi yako Mungu atajibu kulingana na kile anakiona kwanza ndani kabla hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nafurahishwa na mtu mmoja. Wacha nikupatie mambo haya matatu. Yatambue mambo matatu yanayoleta majibu yako katika maombi ama yaliyobeba majibu yako katika maombi. Yatambue mambo matatu yaliyobeba majibu yako katika maombi. Maana maombi, unapokwenda kuomba, unakwenda ili upate majibu. Haleluya! Kila mtu anapoomba anatarajia majibu. Ndiposa Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo tunapoomba kuna kitu tunakihitaji. Kuna mtu anaombea kazi, kuna mtu anaombea promotion, kuna mtu anaombea ndoa, kuna mtu anaombea kuoa ama kuolewa, kuna mtu anaombea kupanda daraja, kuna mtu anaombea Mungu amfungulie milango ya kwenda nje, ya kwenda mbali. Hayo yote ni baadhi ya majibu ya maombi, lakini haya mambo matatu yazingatie sana katika maombi yako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapoomba na unakuta hakuna majibu, si kwamba umeomba vibaya, lakini Mungu anapokuja kuangalia malengo, ndiposa maandiko anasema mwaomba wala mpati, maana mwaomba vibaya. Mungu anaangalia katika moyo wako nini umetanguliza. Narejelea, haya mambo matatu ni ya muhimu wewe kuzingatia katika maombi yako. Namba 1, katika hayo mambo matatu, jambo la kwanza, lazima ukiwa mtu wa maombi akuwa na kitu kinachoitwa imani. Biblia inasema katika Waebrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Lazima imani kwanza, Mungu aione uko na imani. Haleluya.
Amen.
Waebrania 11:6.
Amen. Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Kwa maana mtu anayekwenda mbele za Mungu, namba 1, lazima aamini. Lazima aamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipoamini hakuna matokeo.
Amen. Kwa maana mtu amwendaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amini. Na kwamba anawapatia matakwa yao wale wanaomtafuta. Mungu anapoiona unapokwenda kwake, lazima unaenda kwa maana Unajua Mungu yuko. Pili, Mungu anajibu maombi. Tatu, umeielekeza imani yako kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka matokeo ya maombi yako, ili jambo la kwanza ni la muhimu, imani. Namba 2, naenda kwa haraka. Namba 2, kutokata imani ama kutovunjika moyo ama kukata tamaa. Wakati mwingine unaweza omba Mungu akachelewesha, si kwamba hajasikia, lakini anataka kupima imani yako, bado unamtrust, bado unamwamini. Haleluya! Biblia inasema ukiangalia katika kitabu cha Habakuki 2, utasoma hapo, acha tuelezee. Maandiko yanasema Habakuki akawa akilalamika, lakini siku moja katika kulalamika kwake kuna kitu kiliingia ndani ya Habakuki, akasema nitaacha habari ya kulalamika, nitasimama kwenye nafasi yangu nione Bwana atakavyonijibu. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Habakuki, zidi kutangaza haya maono, zidi kutangaza hiyo ndoto, hata kama inachelewa itakuja kutimia. Haleluya! Lazima namba 2, ukatae kukata tamaa. Wachana na wale watu wanakwambia hiyo kitu siombi sasa, niliomba nikakata tamaa, hata nilimwachia Mungu, nilimtupia. Mungu atupiwaje vitu? Endelea kumtrust, endelea kumwamini Bwana hata kama. Ndiposa mwimbaji mwingine akaimba, hata kama itachukua muda, najua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itachelewa, lazima uwe na imani ya kungojea. Lazima ujue kwamba Mungu ninayeomba maombi yangu yatajibiwa, hata kama itachelewa, lakini Bwana anaandaa muujiza. Kuchelewa kwa muujiza wako ni kuandaliwa vilivyo vyenye uthabiti ama vyenye ukuu zaidi. Haleluya. Unajua kitu ambacho kinachelewa kina muda wa kufanyiwa uchunguzi, kuna muda wa kupikwa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na babangu mdogo, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa akipika ugali. Haleluya. Ugali wake unaweza ula bila mboga, na anaweza akakuelezea vile ugali una stesheni tatu za kupika. Haleluya. Mke wangu ni shahidi. Tulikuwa tunaenda kwa baba mdogo anatupikia. Baba alipenda kupika yeye, hakuna mtu alipika. Na anakuelezea ugali una stesheni tatu za kupika. Anakuanzia station ya kwanza, station ya pili, station ya na alikuwa na kinanda kinachoitwa zeze. Kwa hivyo ikifika station ya pili anawachana na anza kupiga zeze. Bwana Yesu asifiwe. Anaimba wimbo wake alafu anarudi. Saa hiyo jiko ni lile la kuni. Ametoa kuni zote akaacha yale makatu, yani ile sembe inapikwa na makaa, ule moto wa kuoka kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumezoea tu maji kishachemka pukupuku, ushakoroga ugali umepiga. Anakwambia kwanza ugali ukichemka pika uji kwanza. Chukua mpiricho pika, uache tokote tokote, imalize session ya kwanza. Haleluya. Session ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata chai kina station zake za kupika. Sisi tumezoea tu maziwa, mafuta, kila kitu, majani, weka, washa moto, ikichemka umetoa. Hiyo chai umekunywa ni mbichi. Chai na stesheni zake. Kwanza ngoja maji yachemke. Bwana Yesu asifiwe. Yakishachemka umeona amechemka, chukua majani tia. Ngoja kwanza majani yakolee.
Mtu anakunywa chai mpaka anasahau kwao. Unacheza. Haya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatua ya pili, kutokata tamaa. Hatua ya tatu, tangaza muujiza wako kabla haujatokea. Kama unaenda kuomba, anza kuona umepokea tayari, maana Biblia inasema kabla haujaomba amejibu. Haleluya! Hilo linakingana pale pale kwa imani. Hata kutangaza muujiza, yaani unapotangaza muujiza, unapoutangaza unaumba na kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza. Nataka tujifundishe kupitia mtu mmoja aliyeomba maombi na uone jinsi alikutana na haya mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyekutana na mambo mangapi? Matatu. Fungua nami katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza.
Amen.
Tuko hapa mstari mlango wa 18,
Amen. Amen.
mstari wa 41, tutasoma yote nafikiria, lakini twende sehemu kwa sehemu.
Amen.
41.
Amen.
Naye
Amen. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Eliya akamwambia Ahabu, sikia, hii ni kitu ambacho ni imani inayopitiliza. Huyu jamaa alikuwa amefunga mvua miaka 3 na miezi 6. Kwa hivyo kumbuka, lile jua limetandika, ile ardhi vile imekaa na ile joto na ile jua ni kali, lakini sasa anakuja na kitu kipya, anataka mvua inyeshe. Na kitu kimoja, Elisha ana imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kwa mfalme, anamwambia Ahabu,
Amen.
anamwambiaje?
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Eliya akamwambia Ahabu, inuka ule unywe. Eliya anaanza kuona sauti ya mvua kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Hata kama mvua haijanyesha, tayari ameanza kuona na ameanza kutangaza, jamani, jiandaeni, pana sauti ya mvua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uanze kupokea majibu kabla hujaomba. Hizo hajaenda kuomba, ni ripoti anatoa. Ahabu mfalme, fanya haraka, inuka ule unywe, nasikia pana sauti ya nini? Ya mvua. Ndani ya ulimwengu wa roho anaanza kusikia. 42.
Amen. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli.
Sikia, huyu jamaa Ahabu, hebu mpigeni makofi. Hata kama alikuwa ni mfalme, hakuyachukulia maneno ya Eliya kwa njia rahisi. Kuna watu wanachukulia maneno ya watumishi wa Mungu kwa njia rahisi tu, rahisi tu, rahisi. Lakini Ahabu hakuchukulia rahisi, akainuka akala, naye Eliya akapanda katika kilima cha Karmeli.
Amen.
Anaenda kuomba mvua ije, lakini ashaacha ripoti, nasikia sauti ya mvua kubwa. Endelea tena.
Akasujudu kifudifudi.
Anza pale namba 42.
Amen. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli.
Ahabu akainuka ale na kunywa. Eliya akapanda juu mpaka kilele.
Cha Karmeli. Akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Akaanguka kifudifudi,
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
Endelea.
Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya alipofika juu, Bwana Yesu asifiwe, akainama akasujudu, akaomba, Baba, fungua mbingu, mvua ije. Jua.
Akacheki, bado hakuna dalili, mawingu haijafunga. Akarudi akaleta ripoti, mzee, hamna dalili yoyote. Na wewe ushatoa ripoti, mvua inakuja na hamna dalili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, endelea, hebu sikia vile nasema.
Amen. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na akasema, hakuna kitu.
Endelea.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
Naye akamwambia enenda tena, akaenda zaidi ya mara saba.
Amen.
Hakukata tamaa, hata kama kuna ripoti imekuja hakuna kitu, hakukata tamaa, bado alistick kwenye maombi. Haleluya!
Amen.
Wakati gani unapoombea jambo halijatokea, umeacha kuomba? Yesu akasema ombeni bila kukoma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa anaenda jahazi mara ya pili, anashuka mlima wa Pingani, anakwenda baharini, anaangalia, analeta ripoti ya pili. Mtumishi wa Mungu, hamna kitu. Eliya anaingia magoti, sijui magoti yake alikuwa naomba 1 hour ama 45. Achana na hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba 1 hour ama dakika ngapi, anajua mwenyewe. Akatuma ya tatu, nenda kwanza ukaangalie. Unajua wakati unatumwa uende ukaangalia, halafu usione matokeo, na huku mlisikia kabisa bosi wako alimwambia mfalme, nasikia sauti ya mvua, na ukiangalia unarudi hakuna dalili. Si unaleta ripoti ukiwa mchangamfu ama umechoka, uso umekunjana. Vipi wewe? Ona hata ongei, unatingisha, hamna kitu. Haleluya! Nataka nikwambie, kutokata tamaa kwa kile unachoamini, lazima kwanza moyo wako uamini, hata kama itachelewa, lazima itakuja. Haleluya! Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu ya yale mapito na yale watu wamekutana nao, wamevunja moyo, wanamwambia hichi kitu unang'ang'ana hakitaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa katuma mara ya nne, ya tano, ya sita, hebu tusome hapo mpaka ya saba.
Amen. Amen. 44. Ikawa mara ya saba.
Soma 43.
Amen. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
Kwea sasa
Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba.
Naye akasema, akanena tena mara saba. Endelea.
Ikawa mara ya saba akasema,
Ikawa mara ya saba akasema, tazama,
tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Akanena, enenda umwambie Ahabu,
Akanena, sasa nakutuma, wachana na mambo ya kwenda kuangalia wingu, sasa nakutuma kwa Ahabu. Nenda ukamwambie Ahabu,
tandika ushuke, mvua isikuzuie.
anza kutandika uanze safari, maana mvua ni nzito. Kabla hujaomba, anza kupokea majibu ndani yako. Moyo wako unakushuhudiaje? Moyo wako unakushuhudiaje? Moyo wako mwenyewe unakushuhudiaje? Umefaulu ama haujafaulu? Ama unaondoka tu, mimi nimetoka tu kuomba, mimi unajua nimeenda tu kuomba, Bwana akitaka atende asitende. Wewe hujielewi, ulienda piga kelele. Haleluya. Maandiko yanasema basi mkiomba, aminini yale myaombayo mnapokea, naye atakuwa sawa. Sasa wewe umeenda kuomba, lakini wewe mwenyewe kwanza hata hujiamini wewe mwenyewe, acha kumwamini Mungu. Wewe mwenyewe hujiamini. Haleluya. Na huku unataka ndio utingishe gharika, uambie mlima ng'oka uende baharini.
Amen.
Au ng'oka mlima wa kuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia mambo matatu yatakayosababisha maombi yako kufanya nini? Kujibiwa. Jambo la kwanza, imani.
Akatamka hata kabla anaanza kutamka, anaanza kutabiri juu ya kile kinaweza kutokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unataka muujiza na wewe umeokoka, amini katika muujiza. Mwezi huu wa 10 kuanzia tarehe 2 watu wanaanza kuandikisha zile mambo za green card. Wewe nenda uandikishe. Wewe nenda. Naanza kuona tayari, hata anza kujiona huko US. Anza kujiona, haleluya. Hata unaanza kutumia kule anauma mapema. Lazima ufanye vitu ambavyo yani hata vinamconvince Mungu kutenda. Anasema huyu mtoto ana imani. Haleluya. Tuko tunaona mwezi wa 10 tarehe 2 nenda kata green card, anza ingia kwa cyber card. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisikia members watano hapo wameenda US wamepata green card. Si unajua sisi tutafungua kanisa huko US. Kwa hiyo unafikiria kanisa zinafunguliwa juu ya mti, zinafuata mtu. Si unaona sasa nataka kwenda kule Chavakali, fungua hii ya Dada Elizabeth. Kama angeenda Chavakali, hatugeenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue mambo haya matatu ni ya muhimu kuzingatia. Usikate tamaa juu ya kile unaomba. Eliya hakukata tamaa. Wala hakuanza complain na kumwambia Mungu, oh, Mungu tulipatana. Kuna vitu Mungu unaweza kuomba vikacheleweshwa. Wacha kusema oh, hakuna upako, huyo ameomba, sijui wacha nitafute muombaji mzuri, sijui yule anavaa nguo ya manjano na msalaba mrefu na nini. Hiyo ni akili yako. Haleluya. Taenda uanze kuwashiwa mishumaa bure na upewe maji ya chumvi unywe, na ukitoka hapo utashikwa na ugonjwa wa nyongo. Haleluya. Kwa sababu wewe imani huna kwa Mungu. Maandiko yanasema tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Tuko pamoja? Amini ndani yako Mungu yupo. Elia akasema, akawa katika kuomba 44.
Amen.
Hebu soma.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu tazama wingu.
Soma, soma, soma. Anza ni kama mara 7 hivi. Soma 44.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka kutoka baharini, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Endelea.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi.
Ikawa muda si muda, mbingu mara moja. Wacha nikwambie, kuna watu hawashuhudii hata kwa muujiza mdogo. Muujiza mdogo utasababisha mambo makubwa kutendeka. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakuamini kwa makubwa. Kwa hivyo Eliya aliamini kitu kimuujiza kidogo kama mkono, akasema ninauona mkono mzima. Haleluya! Akaanza kuona kile kitu kidogo kikasababisha vitu vikubwa vitokee. Wacha kudharau mwanzo wako ukiwa mdogo. Maandiko anasema mwisho wako utakuwa mpana zaidi. Ambia mtu usidharau vitu vidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itachukua muda tutakuwa. Hata kama itachukua muda tutaongezeka. Hata kama tutachukua muda, Bwana lazima ahakikishe kwamba je, utabadilisha injili, utahubiri ya kidunia kuwapendeza, ama utalileta neno langu jinsi lilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya kulingana na imani uliyo nayo kwake. Wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mtu anayemwendea Mungu kwanza lazima amini yeye yupo. Pili, anawapatia thawabu wale wamtafutao. Tatu, ako na majibu ya watu wake. Kwa hivyo Eliya ana imani kwanza, ndiposa anatangaza abe, nasikia sauti ya mvua ndani ya ulimwengu wa roho. Tayari anasikia nini? Sauti ya nini? Lazima usikie sauti ya kile unaenda ombea. Ha?
Haleluya. Kuna vitu vingine mpaka uvifanyie practice. Fanya mazoezi ya imani. Haleluya. Dada mmoja alikuwa anaimba tu kwa chache, anaimba kwa chache, anaimba kwa chache. Wasichana wengine wanakuja wanaolewa, yeye anabakishwa. Wasichana wengine wanakuja wanaolewa, yeye anabakishwa. Na kuimba, yani alikuwa hata akikosekana ibadani siku hiyo chachi, yani unasema roho leo hajatembea kabisa. Haleluya. Na worship watu mkutano wazee wamepiga suti na tai zao wanatoa manongo kweli kweli. Unakuwa umeshikwa na mafua, ni uwepo wa Bwana unatoa homa yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini one day alisikia tu neno la imani. Akasikia mhubiri akisema, fanya kitu kile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, je, Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa kufanya kitu hatua imani. Tafuta hata size ya mtu unayetaka. Unataka mtu kibonge, unataka mtu mwembamba, unataka mrefu ama mfupi. Wewe ndio utachoose. Dada alikwenda akanunua suti. Suti nzuri. Na akaiweka kwa nyumba yake akaihanga. Na alipochukua ile suti kwanza aliweka kwa kiti. Haleluya. Ngoja kisaidie kiti bwana. Haleluya. Akaketi kiti ya pili, lete kiti ya pili hapa. Haleluya. Ya ikae hivi tunaangalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kiti ya pili akaweka suti. Akamwambia Mungu, njoo keti kwa kiti ya pili. Nataka tuongee, nina mkutano na wewe. Unajua imani mpaka ujikosee akili kidogo ya kibiblia kikawaida. Hata mtu akikuchungulia anaweza sema ni mchizi. Lakini hawezi akaelewa. Wewe waisikie ile sauti ya mvua ndani. Wewe ndio kuna sauti unaisikia, yeye haelewi. Akasema, Bwana, nimekuita, nimekaa peke yangu kwa muda. Sasa ombi langu ni moja. Kwa pale tu. Ombi langu ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Hii suti atakayevaa ndio awe mume wangu. Kwa hivyo mimi nishakubaliana na wewe na nishafanya hatua ya imani, sasa muujiza ndio utatenda. Akaichukua suti yake akaenda akaiaga. Sasa wadada wengine wakaenda mtembelea, wanashindwa. Huyu dada akanya anaishi na ndugu hapa ndani vipi? Maana nguo ni marinda akaona na suti, lakini wananyambazwa na konyeana. Haleluya. Wadada wenzake wanamtembelea kwa nyumba yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu hufanya mambo ni kama vile mwanamke. Katika kitabu kile nitakusomea baadaye. Kitabu cha Mhubiri pale nitakusomea baadaye. Ati vile mifupa inavyokuwa ndani ya tumbo la mama asivyojua. Wajua mwanamke mjamzito yeye anafurahia amebeba kitu. Hajui hicho kitu ndani kimekamilika ama hakijakamilika. Bora kinapiga mabumbu tosha. Anaulizwa daktari, anacheza sana. Kwanza usiku jana silala, amenipiga mateke kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu dada alifanya mambo na akaweka suti yake, akasema atakayevaa awe wangu. Unajua zile ni suti sasa imewekwa agano, imetamkiwa maneno, imerogwa na Roho Mtakatifu. Unafikiri wale waganga wakitaka kuroga, sio wanachukua tumbo yako na wanaitamkia. Kwanza ndio afilisiki. Nayo yule dada akafunga mtu pale. Hajui atatokea wapi. Hajui atakuja saa ngapi.
Lakini kuna kitu amefanya na akaconnect imani yake na kile anafanya. Maandiko siku hiyo ikatokezea muujiza ukatendeka. Dada alikuwa pale ibada, kulikuwa kanisa imejaa kabisa. We are praising the living God. We are praising the living. Hallelujah. And a praise. Hallelujah. Wakati ana praise, huwa kawaida yake ku praise anafunga macho. Lakini malaika akamtembelea akamwambia, fungua macho kidogo. Hallelujah. Brother mmoja ndio alikuwa anakuja kuhubiri kwa hiyo church. Na siku hiyo mvua ilinyesha. Brother akiwa anaingia kwa mlango akitaka akateleza akaanguka, suti yake ikashika matope. Hey. Leo nikisoma hii neno huwa naikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajidharau. Mungu anazungumza na wewe. Mimi wakati huo nakwambia hiyo ni wokovu wa miezi 6, si wa miaka. Na wewe sasa hapa ni wa miaka. Sasa unaona Mungu anaweza kuzungumzia zaidi ya vizuri kuliko mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua hata Mungu anaongeaga na watu hapa, lakini yaani kuka ndugu utaona nikisema watu watasema nini? Watu watasema nini? Wachana na watu. Wewe ongea. Bwana asipotenda basi. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo nilimwambia Mungu nimetubu, lolote utaniambia. Siku moja tukaenda Vesu, tulikuwa vijana watatu. Tukakutana na chizi, Mungu akaniambia muombee. Nikasimamisha pale Vesu katikati. Baba, katika jina la Yesu, Vesu yote ikasimama. Huyu jamaa naye ana wazimu, anamwambia chizi yule atapona sana. Na ghafla. Yeah. Asante. Tukaongea, tukasalimiana, tukaingia nayo tukakunywa chai. Chai ilikuwa wakati huo ni shilingi 5 kikombe na andazi shilingi 5. Basi nilikuwa na 50 bob. Unaona nilikuwa mzito si wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yalikuwa mazuri. Na sisi watu walipona hivyo hivyo. Tangu siku hiyo mimi bana sikubali kuambiwa jambo nianze kuambiana. Maana wewe hukusikia, aliyesikia ni mimi. Haleluya. Wewe fanya. Hapa kuna watu Mungu anawazungumzia hapa. Lakini wewe ni mwoga kama vile nilivyokuwa mimi. Leo ondoka kwenye roho ya uoga katika jina. Nasema ondoa shaka. Jiamini kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini. Jiamini. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini. Haleluya. Mungu anafanya. Mimi nimeaibishwa na Bwana siku. Haleluya. Nilikuja nikamwambia mke wangu nimemkosea Mungu. Lakini na mimi nami kwa sababu tulikuwa tumefundishwa vizuri, ilibidi nikawa nafasi ya 7 days. Forgive. Mungu msamehe. Unafunga fasting siku 7 ya kuomba tu msamaha. Umekataa kutii sauti. Maana hii ilikuwa kama ile haikuwa na tofauti na ile ya Sauli. Sauli anaambiwa na Mungu nenda uangamize, anasema hii wataonaje? Wacha nisizuie. Haleluya. Hii neno huwa tunasoma kwa Biblia huwa inatutokea kwenye maisha yetu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Usije tukachukua neno la Mungu lilifanywa na Elisha. Waliondoka, sisi tunasomewa kama hadithi. Si hadithi, neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Hata sasa linafanya kazi. Yeye ni jana, leo na hata milele. Hata leo Mungu anaweza kukuzungumzia, iwe ni kazini. Haleluya. Sometimes kuna mikutano mingine inakuwa umekuwa stranded kazini, hakueleweki, mpaka unaona bosi anasema wafanyikazi wote njooni kwa mkutano. Mungu anakuambia tu, na mtoto wa Mungu unamwambia Mungu, nipatie tu kufikirie kinywa changu, nipatie tu kunena wakati unataka, nisitake mimi. Tulia. Watu watakunyuka, watamunyumuta, watanyumunyuka. Alafu unasimama tu dakika mwisho unatoa ka point na watu wanatingisha. Nakuuliza leo ulikuwa na point ya muhimu hapo, ulikuwa umenyamaza muda yote, si ungekuwa umetoa tumemaliza mkutano sasa mapema. Lakini ulikuwa ni wakati wa Bwana, ndio wakati wa saa. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu, naomba unitumie. Mimi ni kazi ya mikono yako na mimi ni chombo chako, na niko tayari Nizungumzie, kuna mengi uliniongelesha, lakini nilikuwa mtoto, sikuweza kuyapambanua, lakini kwa sasa naendelea nikikujua hatua kwa hatua. Nipatie ufunuo wa kujua Roho wa Mungu, nipe macho ya rohoni, nipe masikio ya rohoni katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Haya masikio ya rohoni ndio yalimfanya Eliya anamwambia Ahabu, tandika, nasikia sauti ya nini? Nasikia sauti ya nini? Ya mvua. Hajaomba, hakuna hata dalili. Mungu hafanyi vitu kwa dalili. Hafanyi vitu kwa dalili. Hati ngoja tuangalie dalili. Leo mawingu imekuja, leo naamini mvua. Siku hiyo hakukuwa na dalili. Haleluya. Na tunashukuru Mungu hata kama niliaibishwa, lakini shilingi 3 hatukutoa tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alijifanyia kazi yake mwenyewe. Hiyo mvua ilikuwa imekaa 3 years. Ilikuwa mito yote imekauka, mashamba hakuna. Na ukiona mlimani imekauka nyika huko Godoma sio kabisa. Na ilibeba watu. Kuna wamama walitoka Taveta, kutoka pale juu wakabebwa, wakaja. Watu wakikufa ndani ya maji na matope ni mbaya. Mguu tu ndo tuliona. Mama mwenyewe amezibwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mvua haikuwa mchezo, ilinyesha. Ilikuwa unakaa kwa nyumba unasikia tu kama mawe yanaanguka. Mvua ilinyesha baada ya 3 years. Ambayo ndio ilikuwa inaitwa na Elia Pastor Msangi. Lakini alidharau sauti. Na kufundisha ile kitu nishawaipitia. Sasa wewe usipitie hii. Haleluya. Dada Josephine, Mungu akukunenea hata kama unaona, wacha kuchukua pia wewe ingia kwa roho. Mwambie Mungu nitafanya. Wewe ukishafanya Mungu mwenyewe ataamua. Taambia Mungu wewe uliniambia na mimi nilifanya na hukujibu. Lakini Mungu akikwambia fanya, lazima ataleta matokeo. Nasema akikwambia atafanya, lazima ataleta matokeo. Sema Bwana natarajia matokeo. Haleluya. Tutaenda, wacha nisome tu moja ili tumalizie. Haleluya, maana niko na kama tatu. Lakini wacha tuende tu moja kwa haraka, sitaki kuwaika sana. Imani ni kuonyesha kile unaomba unapokea. Amini, kuamini kule unaomba utaona matokeo. Hiyo ndipo nataka nikwambie, iko kwenye Marko 11:24. Kuanzia 22, wacha tuanze 22 Marko. Kitabu ya Marko 11.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Marko 11 anzia 20 kwa haraka yote mpaka 24 tusome kwa ajili ya muda wetu.
Amen. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani.
Twende 22 kwa ajili ya wakati.
Petro, Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Yesu, muamini Mungu.
Amini nawaambie, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ila aamini ya kwamba hayo anasema yamekwisha tokea, yatakuwa. Lazima kwanza uamini kile unaomba kimekwisha, umekwisha kukipokea. Eliya anamwambia Ahabu, nasikia pana sauti ya mvua, na kabla hajaomba ashapokea. Tuko pamoja? Kabla hajaomba ashafanya nini? Ashapokea. Sikia. Hiyo ni 20 ngapi? 23. Akasema, amini nawaambia, yote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Moyo wako ndio umebeba majibu yako. Nimekwambia kabla haujaona, lazima Mungu anaangalia moyo, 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 moyo. Ndiposa anapokwenda Samueli kwa Eli, Mungu anasema kuna mtu moyo wake umenipendeza. Maana mimi siangalii kama wanadamu, naangalia moyo. Mungu akiangalia moyo wako unaonaje? Muulize mtu. Mungu anapoangalia moyo wako anakuona uko the word of God ama uko kwa sisi kwa sisi. Uko tu hapa kimwili. Maana pia God atakubless kulingana na kile anaona. Waweza kuwa uko tu hapa ni God, lakini spiritual uko sisi kwa sisi. Hallelujah. Leo rudi in Jesus name. God atabless kulingana na moyo wako. Haleluya. Moyo wako Mungu anataka, maana moyo ndio unamuongoza Mungu. Moyo ndio umebeba maachilio ya baraka yako. Moyo wako ukimtrust huyu man of God anasimama mbele yako, kuna kitu hata kama vina hey, haleluya, vitafunguka vyenyewe. Kuna vitu vitafunguka. Huwezi barikiwa na mtu ambaye hujamwamini. Lazima kwanza umwamini. Nabii hawezi achilia baraka ukazipokea kama hujamwamini. Lazima kwanza umwamini. Akitamka inatendeka. Wana wa Mungu ati wala asione shaka moyoni mwake. Shaka ndio hiyo tumesema ni nini? Kukata tamaa. Shaka ndio inaleta mtu maana shaka ndio hiyo doubt ya kwamba sioni. Haleluya. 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 Si nani tulikuwa naye tukifufua ile mama pale? Tulikuwa na wewe na mimi na nani mwingine? Nani tulikuwa naye? Bwana Yesu asifiwe. Nikifika watu wanalia, ameenda, ameenda, ameenda. Dada amekuja kuniita nyumbani. Tulikuwa tunakunywa chai jioni, tumefungua. Anaambia yule dada fulani amekufa sasa. Nikamwambia hajakufa. Mimi siko huko, nikamwambia hajakufa. Nikamwambia mama, tukaacha chai tukakimbia. Nikafika watu wanalia amekufa, nikamwambia hajakufa. Nikaingia nikifungua hiyo blanketi maana amefunikwa. Nikifungua nikasema hajakufa. Akasema baba, sikuomba, nilianza kuimba damu ya Yesu. Naambia nyamazeni, nifuateni. Nikasikia damu ya, nikaekelea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuekelea mkono, kaendelea kuimba damu ya Yesu, kaimba damu ya Yesu, imba damu ya Yesu kwa muda. Watu wote wakanyamaza. Hata ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia dada, inuka. Alikuwa ameisha. Mkono wake hapa ulikuwa ni hivi, miguu ilikuwa ni hivi kama fito. Nikamwambia simama, ingia kanisani umwimbie Bwana. Akaingia kanisani akaanza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acheza. Lazima uanze kuona. Sijui wangapi huwa mnaitwa mkaombea majirani wenu wakiwa wagonjwa. Wachana na kusema ngoja tuite pasta wetu. Wewe ndio umeitwa. Chana na pasta wako. Haleluya. Sema kuanzia leo, Mungu nipe kujiamini. Haijalishi kile napitia, Bwana utanitumia. Toka wakati huo mimi sijawahi kuwa mnyonge. Uliza mtoto, tulikuwa tunaenda kwa treni. Tunaenda Nairobi. Mama mmoja hiyo bodi, mtoto akaguswa na mapepo. Mama kalia mtoto huyo. Kweli ukiangalia mtoto ana mapepo nini na nini. Tumeketi pale. Nikaamka, nikaenda, watu wako pale. Kumbe ile bogi yote ilikuwa na wokovu, lakini hakuna aliyesubutu. Subutu. Sikuwa pastor, nilikuwa tu ni ndugu aliyeokoka na amejaa roho. Nikamwambia naweza muombe. Omba, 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 omba. Nikaita. Mimi nilikuwa maombi yangu kwanza mpaka niimbe damu ya Yesu. Ndipo sasa tutakuwa na meza ya Bwana, nitafundisha nguvu ya damu ya Yesu. Sawa? Wale ni waiki Wednesday kwa ibada. Kwa hivyo Sunday kuja ukiwa tunakuja kushiriki meza ya Bwana, nitafundisha kuhusu nguvu ya damu ya Yesu. Nikaimba damu ya Yesu. Nikasema katika jina la Yesu, mauti.
Na kusimamisha na kuamuru toka uache mtoto. Ghafla mtoto akastiki kama ambaye amedeki. Nikasema Baba nakushukuru, umemkomboa mtoto, tukamaliza. Sasa nikaanza niko ndani ya Yesu. Nilishangaa kusikia bogi lote linaimba na bubujika yuko kanisa lote, tukapata kanisa la watu 120 ndani ya hiyo bogi moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe haijalishi kile ambacho unakumbana nacho, jiamini, umejazwa na nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu, unaweza. Sema shaka ondoka. Usikia kwa ujasiri, shaka ondoka. Si amesema ukiwa usipokuwa na nini? Amesema nini Joshua? Usipokuwa usione shaka moyoni mwako, ila
Asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
hayo, ila uamini kwamba hayo unayosema yamekwisha fanya nini? Tokea. Sema yamekwisha tokea. Nikaomba na nikamaliza. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa muombaji wengine watakuja kukujaribu. Haleluya. Ukiwa muombaji utakuja kujaribiwa. Haleluya. Njogolo yuko hapo. Nenda kujaribu. Huyo mzee yuko hapo. Mama mmoja ameniita, amejenga nyumba nzuri, nyumba nzuri, nyumba kama keki. Na walikuwa na bwanake. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mkikuyu, bwana alikuwa Mkamba. Wakakosana. Mungu akamwambia, bwana akamwambia, haki angai utajua mimi natoka, utajua natoka Masaku. Kuisha. Asubuhi aliona tu jeshi la nini? Ilikuwa ni nini wale? Wale walikuja, wale wanatengeza asali. Nyuki. Nyuki wakaingia kwa ile nyumba, wakajaa ndani ya nyumba. Wakawa wanaishi hapo. Mama akatoka kwa nyumba akaenda kuishi kwa kibanda cha kuku. Mama alikaa kwa kibanda cha kuku miezi 6. Anakaa pale nyumbani haingii. Yaani ushaona ule mzoga wa asali. Bwana Yesu asifiwe. Toa hii.